Yes, karibu sana kupitia YouTube channel yetu, tunaendelea kukupatia kile unachostahili ndani ya muda muafaka. Na hili hapa ni benchi la ufundi la Simba Sports Club la kibabe sana. Wakati wapo tayari kocha mkuu akiwa ameshatangazwa baada ya Sven kuweza kuondoka. Kocha mkuu anaitwa Didier Gomes ambaye ni Mfaransa, lakini kocha msaidizi ni Suleiman Matola kutoka Tanzania. Kocha wa makipa anaitwa Milton Nienovi, huyu ni Mbrazil, lakini kocha wa viungo ni Adel Zrane kutoka Tunisia. Dokta wa timu ni Dr. Yasin Gembe. Wataalamu wa misuli pia wapo wawili, wa kwanza anaitwa Paul Gomez kutoka Ujerumani, wa pili anaitwa Jalou Bakari kutoka Tanzania. Lakini mkongo huyu Mwinyi Zahera ameingia kwenye benchi la ufundi la Simba Sports Club baada ya kuteuliwa kuwa mkurugenzi wa ufundi. Mtaalamu wa tathmini ni Kelvin Mavhunga, huyu ni Mzimbabwe na yeye ni mpya kabisa, wameweza kumleta. Lakini mtunza vifaa yeye ni Hamis Mtambo pamoja na meneja wa timu ambaye ni Abasi Ali. Hilo ndio benchi la ufundi la Simba Sports Club ambalo la kibabe sana. Wewe kama una Simba unalizungumziaje, ama kama wewe ni mwanamichezo unalizungumziaje benchi hili hapa la ufundi la Simba Sports Club? Usisahau kusubscribe, like na comment.